Ndani ya Kilimanjaro 7 ni sawa na Airbus ya baharini, na inshallah Dreamliner za baharini zitakuja tu.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anasema serikali itaendelea kushirikiana na wawekezaji wa usafiri wa majini katika usafirishaji nje ya nchi na visiwa vingine mbalimbali kwa kuleta uchumi na kuimarisha uhusiano mzuri baina ya mataifa, huku matarajio ya uchumi kupitia sekta ya utalii kuongezeka. Amesema hayo wakati wa uzinduzi wa boti mpya kampuni ya Azam Marine Kilimanjaro 7 mjini Unguja yenye uwezo wa kubeba si chini ya 515 na vifaa maalum vinavyoweza kukidhi zoruba wakati wa safari.
Leo tunashuhudia namna gani serikali yetu inashirikiana na sekta binafsi ambayo inajumuisha wawekezaji wazalendo na wageni kutoka nje ya nchi yetu katika kuimarisha uchumi wa Zanzibar na maendeleo ya Zanzibar. Serikali yetu sasa awamu ya saba inafanya kazi bega kwa bega na washirika wetu wote wa sekta binafsi na hata sekta iliyokuwa si rasmi katika kuinua uchumi wa nchi yetu na mustakabali wa maisha yetu.
Naye Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Mohamed Ramia anasema uzinduzi wa boti hiyo ni sehemu ya matunda ya mabadiliko ya sekta hiyo kupunguza na kuondoa urasimu katika kuwapatia huduma wawekezaji.
Uzinduzi wa meli hii ni sehemu ya matunda ya mabadiliko ya sheria hiyo, ilipunguza na kuondoa urasimu katika kuwapatia huduma wawekezaji wetu kupitia ZIPA. Chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais, katika hatua nyingine ya uimarishaji wa huduma za wawekezaji ya serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango, iko katika hatua ya mwisho ya kuanzisha mfumo wa upatikanaji wa huduma za msingi za uwekezaji ikiwemo usajili wa mradi kwa njia za electronic ili kupunguza gharama na usumbufu usio wa lazima kwa wawekezaji nchini mwetu.
Kwa upande wake, Abubakar Said Bakhresa akimwakilisha mmiliki wa mradi huo Salim Aziz Salim anasema kampuni yao imejipanga kutoa huduma za uhakika na usalama wa abiria na mali zao, lakini ameiomba serikali kuboresha eneo la usafirishaji kwani ufinyu wa eneo la bandari unadhoofisha huduma kwa wateja na usalama wa abiria.
Changamoto mojawapo kwetu ni ufinyu wa sehemu ya eneo la kusafiria abiria, kwani inakuwa ni vigumu kwa abiria takriban 1,100 kupita kwenye eneo hilo kwa wakati mmoja, wanaoshuka na wanaopanda melini, na hivyo kusababisha msongamano mkubwa kwa abiria. Hali hii ya msongamano inadhoofisha huduma kwa wateja, yani customer service, na inahatarisha pia usalama wa abiria. Tunaiomba serikali itenge eneo la ziada kwa ajili ya ujenzi wa eneo la kusafiria, kwani sehemu kubwa ya wageni wanaoingia na kutoka Zanzibar wanalitumia eneo hili.
Uzinduzi wa boti hiyo umeenda sambamba na dhamira ya serikali kwa kununua vivuko vidogo vidogo kwa ajili ya usafirishaji katika visiwa vidogo vidogo vilivyomo ndani ya Zanzibar. Hantiki Suleiman, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.